Hivi karibuni, kabla dada yetu Kajawise kupata changamoto za kuitwa na wazee na kuhojiwa akiwa yeye pamoja na mwanaye wa damu wa pekee Pau kama Pau, kabla yake alikuwa ametokea Dubai. Kule Dubai watu wakawa wanahoji, nyuma ya safari ile yuko nani? Kuna mzee baba mmoja, promota wa muziki, raia wa Burundi, akajitokeza kwenye mitandao na kudai kuwa yeye yuko nyuma ya ile safari. Safari ambayo iliishia kwenye hoteli ya kimataifa, usiku mmoja kulala zaidi ya shilingi milioni 1. Watu wamevuruga mawiki kule, patamu hapo, huku na huku, huku na huku. Kajala simu yake hata haiiti, ila nimempata promota huyo kutoka Burundi, PCK, huyo hapa kwenye line. Nikisema nimesema na sifuti.
Halo?
Hello, hello.
Halo?
Yes, habari?
Nzuri nzuri.
Uko fresh mzee baba?
Niko poa, niko poa.
Bana, ndugu yako Adamu hapa, Sudi Brown.
Ah, niambie kaka.
Poa, unasomeka wapi we jamaa?
Mambo yanaendaje? Sasa hivi tunavyoongea nipo Dubai.
Dubai unafanya nini huko?
Ah, just kupumzika.
Sawa sawa. Bana mzee baba, wewe ni ndugu yetu kutoka Burundi hapo, lakini una make headline sana Tanzania na to the world.
Ah, ni kweli bani Burundi la tuna Bongo ndo makazi rasmi.
Hivi unaishigi na Bongo hapa hapa pia?
Yeah.
Maeneo, okay, sawa. Tutaongea siku nyingine kuhusiana na maeneo gani. Hivi haya ambayo yanasemekana semekana ni kweli au haya yanayosemekana semekana ni kweli au okay, kama kuna kipindi hapa dada yetu Kajala kabla hajapata majanga ya kuitwa kituo cha kati, mara watu wanasema uko naye huko Dubai, picha zinavyoonekana kama mko kama maeneo ambayo yanafanana.
Halo? Yapi? Yeah, ni kweli actually alivyokuja tulikuwa in good communication na tulikuwa vizuri, akaja nikawapokea tukawa naye nini hivyo, lakini end of day, so mimi nilikuja kuona mambo mitandao, alafu baadaye nikaona tu amereact, ametuma voice note. Sasa nimeamka asubuhi vitu, so mimi nikamuuliza why you do this, umeona?
Yaani mmeamka asubuhi?
Yaani nimeamka asubuhi ndo nikakuta zile ma voice ziko, umeona? So nikamuuliza why you do this, akanambia no, mimi nimefanya hivi just kwa kutaka watu waendelee kuongea mengi kama tuko pamoja. Nikamwambia sasa ningekaa kimya ingekuwa nini, umeona? So end of day sasa sipenda kile kitu kwa sababu unaweza ukafanya kitu kwa roho nzuri alafu mtu anakuja aone hata ngapi unayoyafanya au unayomfanyia. Nikaamua kukaa pembeni.
Wewe umemfanyia nini? Ndio uliyemfadhili safari yake ya Dubai?
Yeah, kwa sababu pale nilikuwa nimefanya hivyo, nilikuwa na nimemkubalia kama one month. Unaona, lakini ilivyotokea hivyo ndo nikapata na cancel kila kitu, ndo maana umeona karudi mapema.
PCK kweli?
Yeah, sina haja ya kudanganya, nidanganye nifaidike nini ndugu yangu?
Na lengo la wewe kuweka mkwanja kwenye hiyo safari
Mimi ndugu yangu Sudi, mimi hata unaweza ukanipigia simu kaniambia ndugu yangu njoo kama siku ngapi njoo hivyo.
ndo akaja na mtoto wake?
Ndo kaja na mwanae. Nilifanya hivyo baada ya kuona iko kwenye stress ya mambo na vani mara huku polisi nini nini. So nikaona mtu labda yuko stress, nikataka je kupumzika.
Kilichofanya mfarakane kwa hiyo ni baada ya yeye kukanusha kwamba mko pamoja huko.
Yeah, ndo hicho ni hicho, afu behind ni kama vile alikuwa na mtu ambaye hataki huyo mtu kama mimi labda ndo nimefadhili kitu au mimi ndo nafanya kila kitu, ni kama vile alikuwa hataki watu wafahamu hicho kitu, umeona hivyo.
Wewe na Kajala mlikuwa mna mahusiano ya
Siwezi nikasema ni yale ya undani, ni anaweza kaa ni yale ya ku just kuenjoy like that, ya kuenjoy tu hivyo, ila sio yale kusema eti ya in deep.
kuenjoy kivipi?
No, yale ya kuenjoy that, kama vile unaweza kusema bwana enjoy with you, enjoy, okay, na mtaenjoy, mnalala pamoja, mnaamka pamoja, mnapika hivyo hivyo like that.
Kwa hiyo mlikuwa kwenye mahusiano ya kimahaba.
Sio mahusiano. Unajua ukishasema mahusiano ni yale mmekula kiapo. But mimi naye sio ya kula kiapo, because mimi ni kama vile mwanaume wote unaweza ukaona unajisikia kuenjoy na mwanamke fulani, enjoy naye, but haimaanishi eti ndani yako. Mimi nina mke wangu kabisa, na mke so, naye hivyo vitu akiona anajua mimi, anajua mume wangu labda na so mimi mke wangu anajua mimi ni mtu wa aina gani.
Mtu wa kuenjoy.
Maisha yenyewe mafupi rafiki yangu.
Hivi unafahamu kwamba picha zako ndio zilisababisha mpaka Madam Sepenga kupelekwa hadi mahakamani? Picha ambazo zinawaonyesha mkidendeka.
Yeah, nakumbuka. Lakini exactly kitu ambacho kinachoniuma mpaka leo, watu wanaongeaga vitu ambavyo wasivyovijua. Sikia. Mimi Wema nilikaa almost 3 years na hakuna mtu alikuwa anajua hicho kitu. Unaona? Mpaka nikamtolea mahari, kila kitu process tukafanya, hakuna mtu alikuwa anajua, ilikuwa vitu vya chini chini.
Ulimtolea Sepenga mahari, sasa mbona zikavuja picha za chumbani?
Issue ni yeye mwenyewe alikujia kureact baada ya kuchukua DM zangu, mwanamke niko naongea naye. Sasa yule mwanamke sijui alikuwa na mabefu nao hivyo, umeona? Sikia. So alivyonaga hizo testi, alivyoona hizo testi na alikuwa ni KAJALA huyo huyo, but ilikuwa ni ile tu testi ya kusalimiana DM nini, kuongea DM hivyo, ndo akareact akachukua zile picha akaanza kuwa anazipost yeye, post Insta, mara my future band nini. Mimi nikawa namkataza kufanya hivi vitu, anahisi labda mimi namkataza kwa sababu nipo na KAJALA.
Na KAJALA tena. Du.
Basi nikamwacha endelee kufanya anachojisikia. Umeona? No, mimi hata mimi kwanza, mimi kama mimi kumruhusu aweze kuzirelease, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa surprise, nimeona tu amefanya amepost, umeona. So watu wanakuwa wananitumia ma screenshot, wananitumia screenshot, naambia kwa nini nafanya hivyo, nikimuuliza ndo anapandisha nyingine, umeona.
Yala.
So ndo nikamwacha hivyo.
Unamaanisha alikuwa anataka kumtambia Kajawise?
Yeah, ilikuwa tu just anataka kumuonyesha labda kama nipo naye nini, umeona. Ila mwisho wa siku mimi ni mwanaume, siwezi nikaingilia bifu zao wala kutaka kujua bifu zao zimeanzia wapi.
Inasemekana lakini eti Wema na KAJALA hawapatikani. Nikisema nimesema na sifuti.